Kwanza ni habari za dunia, nami ni Lizi Masinga. Bei ya mafuta imepanda zaidi katika bei ya masoko duniani. Barani Ulaya, bei ya mafuta imepanda kwa zaidi ya asilimia 25, ongezeko ambalo ni maradufu tangu vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran kuanza. Hata hivyo, kiwango cha leo ni kidogo kuliko ilivyokuwa mapema mwezi huu. Katika soko la mafuta, mafuta ghafi yaliuzwa kwa dola 119. Pia soko limeanza kutikisika kutokana na wasiwasi wa wawekezaji. Nchini Japan, bei ya hisa ilipungua kwa asilimia 3.4 na mjini London bei ya hisa imeshuka kwa asilimia 1.7. Mashambulizi ya Iran yameharibu viwanda kadhaa vya nishati katika nchi za Ghuba ikiwemo Saudi Arabia, Kuwait na Falme za Kiarabu. Serikali ya Kuwait imesema kuwa moto mkubwa ulizuka katika kiwanda cha mafuta baada ya kushambuliwa na ndege zisizo na rubani. Umoja wa Falme za Kiarabu nao umesema kuwa viwanda viwili vya gesi vilifungwa baada ya kuangukiwa na vifusi vilivyotokana na mabomu. Msemaji wa jeshi la Iran amesema jeshi la nchi hiyo litashambulia miundombinu yote ya nishati ya washirika wote wa Marekani katika eneo hilo ikiwa mashambulizi nchini Iran yataendelea. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zimeafikiana kupunguza uhasama kati yao baada ya mazungumzo yaliyofanyika mjini Washington. Pande zote mbili zimeahidi kuheshimu mamlaka na uhuru wa kila nchi. Rwanda imesema itarudisha nyuma vikosi vyake na kuondoa hatua za kujihami katika maeneo ya mashariki mwa Kongo, huku Kinshasa ikiahidi kuongeza juhudi zake kutokomeza wapiganaji wa kundi la waasi FDLR. Haya yanajiri baada ya Marekani kuwawekea vikwazo baadhi ya maafisa wakuu wa jeshi la Rwanda na maafisa wakuu wa serikali ya nchi hiyo mapema mwezi huu kwa tuhuma za kuwaunga mkono waasi wa M23 wanaopigana na wanajeshi wa Kongo. Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Utawala visiwani Komoro umesema kuwa wahamiaji 17 wamezama katika pwani ya visiwa hivyo vilivyo katika bahari ya Hindi wakati walipokuwa wakijaribu kuvuka kuingia katika kisiwa cha Mayotte kinachomilikiwa na Ufaransa kilichoko katikati ya mataifa ya Msumbiji na Madagaskar. Jessica Pelembele na taarifa zaidi.
Manusura wa ajali hiyo wamesema kuwa walikuwa wakitoka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini maafisa wa nchi hiyo bado wanaendelea kuthibitisha uraia wao. Jeshi la majini la Komoro linaendelea na shughuli ya kutafuta miili zaidi katika bahari ya Hindi. Katika miaka hivi karibuni, maelfu ya watu wamefariki wakijaribu kuvuka bahari ya Hindi kwa matarajio ya kufika kisiwa cha Mayotte ambacho huwapa wakazi wao mafao yote ambayo raia wa Ufaransa wanapata.
Na serikali ya Chad imefunga mpaka wake na Sudan baada ya shambulio la droni kuwaua watu 17 mjini Twine. Maafisa wa serikali katika eneo hilo wamesema kuwa ndege hiyo isiyo na rubani iliangukia watu waliokuwa wakihudhuria mazishi hapo jana na kushutumu wapiganaji wa kikosi maalum cha wanamgambo cha RSF kwa kutekeleza shambulio hilo. Lakini kundi hilo limekanusha kuhusika na shambulio hilo na badala yake kuwashutumu wanajeshi wa serikali ya Sudan. Kiongozi wa kijeshi wa Chad Mahamat Idriss Déby ameagiza kufungwa kwa mipaka yote ya ardhini na kuwatuma maafisa wake kwenda katika eneo hilo kutathmini hasara. Mpaka huo tayari ulikuwa umefungwa kuanzia mwezi uliopita baada ya mapigano yanaendelea nchini Sudan kusababisha vifo vya wanajeshi watano wa Chad. Hii ni BBC.
Shukran Lizi Masinga kwa taarifa hiyo ya habari za dunia. Msikilizaji, matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM, tovuti yetu bbcnewsswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili. Aidha, yanapatikana kupitia redio wa shirika nchini Tanzania kuna Radio Free Africa, Radio 1 na Bud FM. Nchini Kenya ni Pamoja FM, Milele FM na Most FM. Ukiwa Uganda unaweza kuyasikiliza matangazo haya kupitia Redio Paidha, Redio Kitara na Redio Lira, na huko DRC ni Redio Muungano Beni na Lizadeel Radio. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Martha Saranga akiwa Dar es Salaam. Kazi kwako Martha.
Asante sana Caro Robi. Mashambulizi yaliyofanywa na Iran yameharibu viwanda kadhaa vya nishati ya mafuta na gesi katika mataifa kadhaa ya Ghuba ikiwa Saudi Arabia, Kuwait na Umoja wa Falme za Kiarabu. Msemaji wa jeshi la Iran amesema nchi yake itaharibu kabisa miundombinu ya nishati katika mataifa ambayo ni washirika wa Marekani ikiwa vituo vyake vitaendelea kushambuliwa. Rais wa Marekani Donald Trump ameionya Iran dhidi ya kufanya mashambulizi zaidi yanayolenga vituo vya gesi vya Qatar. Lizi Masinga anaarifu zaidi.
Mgogoro kati ya Marekani, Israel na Iran umeongezeka kwa kasi baada ya Israel kushambulia eneo kubwa la machimbo ya gesi ya South Pars nchini Iran. Kufuatia shambulio hilo, Iran ilijibu kwa kurusha makombora dhidi ya miundombinu ya mafuta na gesi nchini Qatar na Saudi Arabia, jambo lilosababisha uharibifu mkubwa na kupandisha bei ya nishati duniani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Israel imechukua hatua hiyo kwa hasira na akaonya kuwa hakutakuwa na mashambulizi zaidi isipokuwa Iran ikiendelea kujibu mashambulizi, na pia ametishia hatua kali zaidi za kijeshi endapo Iran itaendeleza mashambulizi yake. Wakati huo huo, Iran imelenga maslahi ya Marekani na washirika wake katika eneo la Ghuba, ikiwemo vituo vya mafuta na miji mikubwa. Hali hii imeathiri kwa kiasi kikubwa usambazaji wa nishati duniani, hasa kutokana na hatari kwa njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta ya mlango bahari wa Hormuz. Marekani inafikiria kupeleka wanajeshi zaidi katika eneo hilo ili kulinda usafirishaji wa mafuta, huku nchi za Ghuba na viongozi wa kimataifa wakilaani mashambulizi ya Iran na kutoa wito wa kupunguza mvutano. Hata hivyo, hali bado ni tete, huku mashambulizi yakiendelea na idadi ya vifo vinaongezeka. Saudi Arabia imetangaza kuwa ilifanikiwa kuzuia na kuharibu makombora manne ya masafa marefu yaliyokuwa yakielekezwa Riyadh, pamoja na jaribio la shambulio la ndege zisizo na rubani kwenye kituo cha gesi mashariki mwa nchi hiyo. Kampuni ya Qatar Energy iliarifu kuwepo kwa moto mkubwa na uharibifu mkubwa katika vituo vyake vya gesi asilia vilivyoshambuliwa kwa makombora. Rais Trump amezungumza kwenye mtandao wa kijamii kwamba Israel haitavamia tena eneo la gesi la South Pars nchini Iran isipokuwa Iran ikiivamia Qatar tena. Aliongeza kwamba iwapo Iran itaishambulia Qatar tena, Marekani itavunja ama kuharibu eneo lote la gesi la South Pars yenye umuhimu mkubwa, hivyo Marekani inaweza kuchukua hatua kali dhidi ya Iran. Mwandishi wa BBC Peter Bowes anaarifu zaidi.
President Trump says Israel violently lashed out at the South Pars gas field out of anger.
Rais Donald Trump amesema kuwa Israeli ilishambulia kwa nguvu uwanja wa gesi wa South Pars kwa hasira.
The United States, he insisted, knew nothing about it and that Qatar was not involved.
Ameeleza kuwa Marekani haikujua lolote kuhusu tukio hilo na Qatar haikuhusishwa.
Unfortunately, the president says Iran did not know this and unjustifiably and unfairly attacked a portion of Qatar's liquefied natural gas facility.
Hata hivyo, amesema Iran haikufahamu hilo na ikashambulia bila haki sehemu ya kituo cha gesi cha asili kilichoyeyushwa cha Qatar.
In capital letters, the president adds, no more attacks will be made by Israel relating to the Iranian gas field unless Tehran decided to strike Qatar again.
Trump ameongeza kusema kuwa Israeli haitafanya mashambulizi zaidi dhidi ya uwanja wa gesi wa Iran isipokuwa tu kama Tehran itaamua kushambulia tena Qatar. Endapo hilo litatokea, amesema Marekani haitasita kujibu kwa mashambulizi makubwa na ya kulipiza kisasi.
If that happened, Mr. Trump said, the US would not hesitate to launch a massive retaliatory attack.
Eneo la South Pars ni hifadhi kubwa zaidi ya gesi asilia duniani inayomilikiwa kati ya Iran na Qatar. Tangu kuanza kwa mgogoro huo, Iran imekuwa ikilenga sio tu Israel bali pia vituo vya kijeshi na kidiplomasia vya Marekani katika eneo la Ghuba, huku ikionya mataifa tajiri yasishirikiane katika mashambulizi dhidi yake. Kutokana na hali kutotulia, Marekani inafikiria kupeleka maelfu ya wanajeshi zaidi Mashariki ya Kati ili kulinda usafirishaji wa mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz ambao ni njia muhimu ya biashara ya mafuta duniani. Kufungwa kwa njia hiyo na Iran kumesababisha kupanda kwa bei za nishati na hofu ya mfumuko wa bei duniani. Televisheni ya serikali ya Iran imearifu kuwa eneo la nishati la Qatar huko Ras Laffan limeshambuliwa tena. Kampuni ya nishati ya serikali ya Qatar imethibitisha kuwa miundombinu ya gesi ilipigwa mapema asubuhi leo. Bandari ya mafuta ya Saudi Arabia ya Yanbu imeshambuliwa kwa njia ya anga, ingawa athari zake zilikuwa ndogo na haijulikani ni nani aliyehusika. Kikosi cha kijeshi kilitoa onyo la watu kuondoka katika vituo vya mafuta nchini Saudi Arabia, UAE na Qatar. UAE ilifunga kituo chake cha gesi cha Habshan baada ya kuzuia makombora yaliyotoka Iran. Wakati huo huo, viongozi wa Umoja wa Ulaya katika mkutano wa siku mbili ambao umeanza mjini Brussels leo asubuhi wanatafuta njia za kukabiliana na kupanda kwa bei ya nishati kutokana na vita dhidi ya Iran, ambapo bei ya gesi imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 60, ikiwemo uhusiano wa Rais Donald Trump pia ni miongoni mwa ajenda kuu. Vita hivyo vimesababisha vifo vingi. Zaidi ya watu 3,000 wamefariki dunia nchini Iran, takriban 900 huko Lebanon na mamia ya maelfu wameyakimbia makazi yao, pamoja na vifo huko Iraq na nchi za Ghuba, ikiwa ni pamoja na wanajeshi 13 wa Marekani.
Nchi za Ulaya zinaonekana kusita kuunga mkono Marekani katika vita dhidi ya Iran, hali inayodhihirisha changamoto kubwa kwa mataifa magharibi. Kwa miongo kadhaa, ulinzi wa Ulaya umeegemea sana nguvu za kijeshi za Marekani. Hata hivyo, utegemezi huo sasa unaanza kutikisika, wakati rais wa Marekani Donald Trump akibadilisha mwelekeo wa sera za kigeni za nchi yake. Mataifa ya Ulaya yanalazimika kutafuta mbinu mpya za kujilinda na kujitegemea zaidi kijeshi. Ripoti ya Aiden James inasimuliwa na Victor Kenani.
Mashambulizi dhidi ya Iran, kukamatwa kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro, kupunguza misaada kwa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Baadhi ya hatua za sera za kigeni za serikali ya Trump zimeleta hofu kwa washirika wa karibu wa Marekani, yani Nchi za Ulaya.
I would argue that Europe's in its most
Ningesema kwamba Ulaya iko katika hali tete zaidi tangu vita vya pili vya dunia. Wanakabiliwa na Urusi inayotaka kutanua mipaka yake, kisha wana China inayokuwa kwa kasi kiuchumi, na wana rafiki mkuu asiyetabirika ambaye ni Marekani.
Tangu Donald Trump aliporejea madarakani mwaka jana, amerejesha uhusiano na rais wa Urusi Vladimir Putin.
Thank you very much, Vladimir.
Anataka makubaliano ya kumaliza vita nchini Ukraine, hata kama inamaanisha Ukraine kutoa sehemu ya ardhi yake kwa Urusi.
There is a firm conviction amongst
Kuna imani thabiti miongoni mwa viongozi wa Ulaya kwamba ikiwa Urusi haitazuiliwa nchini Ukraine, basi Urusi itaelekeza macho yake kwingineko kwa sababu inataka kurejesha ushawishi wake katika Ulaya Mashariki uliokuwepo kabla ya kusambaratika kwa Umoja wa Usovieti.
the breakup of the Soviet Union.
Bwana Trump anataka udhibiti wa Greenland, eneo linalojitawala la Denmark ambayo ni mwanachama wa NATO. Hapo awali alikataa kuondoa uwezekano wa kutumia nguvu.
In Washington, there is a new sheriff in town.
Mwaka jana, makamu wa rais wa Marekani JD Vance aliashiria mabadiliko makubwa katika mtazamo wa serikali ya Marekani kuelekea Ulaya, akiwatuhumu baadhi ya viongozi wa bara hilo kwa kushindwa kulinda demokrasia na uhuru wa kutoa maoni.
The threat that I worry the most about vis-a-vis Europe is not Russia, it's not China, it's not any other external actor.
Tishio linalonipa wasiwasi zaidi kuhusu Ulaya si Urusi, si China wala si adui mwingine wa nje.
And what I worry about is the threat from within, the retreat of Europe from some of its most fundamental values.
Ninachohofia ni tishio la ndani, ambalo ni Ulaya kujiondoa kwenye baadhi ya imani yake ya misingi.
Rais Trump pia amekuwa akidai kwa muda mrefu kuwa nchi nyingine za NATO hazitumii fedha za kutosha kwa ajili ya ulinzi, badala yake zinaitegemea Marekani kuzilinda. Karibu wanachama wote wa NATO sasa wameahidi kutumia fedha nyingi zaidi. Baadhi wanaonekana kujiandaa kwa uwezekano wa Marekani kuondoa msaada wake. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza mipango ya kuongeza akiba ya silaha za nyuklia za nchi yake na kupanua mpango huo ili kuzijumuisha nchi nyingine za Ulaya. Ni watu wachache wanaotegemea kuwa muungano huu wa Atlantiki utavunjika kabisa, na baadhi wanaamini Ulaya haiwezi kumudu hali hiyo.
If anyone thinks here
Ikiwa kuna mtu yeyote hapa anayefikiri kwamba Umoja wa Ulaya au Ulaya kwa jumla inaweza kujilinda bila Marekani, aendelee kuota. Hamwezi, hatuwezi, tunategemeana.
we need each other.
Lakini wengine hawakubaliani na hilo.
Admitting that so publicly, I think, damaging for the alliance.
Kukubali jambo hilo hadharani ni jambo linaloleta uharibifu kwa muungano huu.
And I think also from a military perspective, it's not necessarily the case.
Na pia kwa mtazamo wa kijeshi, si lazima iwe hivyo.
Putin knows that
Putin anajua hawezi kuishinda NATO kijeshi, lakini anaweza kuishinda NATO kisiasa. Katika hali hiyo, ikiwa anataka kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya NATO, huenda ikawa operesheni yenye mipaka fulani. Na je, nchi za Ulaya zinaweza kukabiliana na operesheni kama hiyo ya Urusi bila Marekani?
Europeans deal with the limited Russian operation without the US?
Hakika, na hivyo ndivyo wanavyopanga.
Absolutely, and it's what they're planning for.
Rais wa Marekani ametoa wito kwa washirika wa NATO kusaidia kulinda mlango wa bahari wa Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta kutoka Mashariki ya Kati wakati huu wa vita vya Iran. Hii ni sehemu ya mkataba wa ulinzi wa pamoja wa NATO na washirika hao wamesita kuhusika.
There are some countries that greatly disappoint.
Kuna baadhi ya nchi ambazo zimenisikitisha sana.
But I always said, the problem with NATO is we'll always be there for them, but they'll never be there.
Tatizo la NATO ni kwamba tutakuwepo kwa ajili yao daima, lakini wao hawatakuwepo kwa ajili yetu kamwe.
Within that context, it's pretty clear that the US still needs Europeans, and actually that's what all the US strategy documentation that's come out since Trump came back to the White House is saying that Americans Europeans.
Katika muktadha huo, ni wazi kuwa Marekani bado inahitaji Ulaya. Na kwa kweli, hati zote za mikakati ya Marekani zinatolewa tangu Trump arejee Ikulu zinasema kuwa Marekani inawahitaji watu wa Ulaya.
The issue now is saying Europeans.
Swala kuu ni kwamba Wamarekani wanataka aina fulani ya usaidizi kutoka Ulaya ambao nchi hizo za Ulaya haziko tayari kuutoa.
The issue is that the Americans just see necessarily comfortable with.
Wafuasi wa Ulaya wa muungano huu wanatumai kuwa kwa kubeba mzigo mkubwa zaidi ndani ya NATO wanaweza kujirekebisha kulingana na vipaumbele vya Rais Trump na kuwazuia maadui, lakini bado watalazimika kukabiliana na serikali isiyotabirika ya Marekani inayoitazama dunia kwa njia tofauti sana na wao.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameyataja mashambulizi yanayolenga miundombinu.